Ya kamba, refari anaamuru penalty. Mimi nakwambia hivi, Baka utamuonea huruma kesho. Na marefari wa Kiarabu ukimgusa tu refari anakuambia weka katikati. Ila bwana, kwa upande wetu kidogo tuna beki yetu inabidi ifanye kazi ya ziada. Kwa mtu kama Pacome, kumzuia Pacome ndani ya dakika 90, kumzuia Pacome ndani ya dakika 90, nao tufanye shughuli ya ziada. Akiamka vizuri, lakini wewe bwana naye akiamka vizuri shughuli nyingine. Tudanganyane. Kwa sababu yule anaweza kukusanya watu wawili watatu. Sasa huyu jamaa ambaye anatoa maboko kesho, na mimi natoa tahadhari. Huyu jamaa anatoa maboko kesho, sio Simba kutoa maboko. Nani huyo? Chameleone. Sababu ana tabia yeye anarudisha nyuma mtu unamnasa, na huyo bwana kwa spidi alionayo Pacome na kuchenga zake. Yaani mtu kumdhibiti kesho ya kesho Pacome. Ukimdhibiti yule Yanga kwa heri. Sababu yule ndo ana madhara makubwa. Yule anaweza kuingia mpaka kwenye box. Na Waarabu wale ukimgusa tu ndani ya box anatoa penalty au foul. Sasa kusema sisi ni balance eti Simba sifungwe si goli mbili tatu. Yaani hata kama ni tano. Waarabu jinsi walivyo. Kwa hiyo kesho ni tahadhari namba moja. Pili, kipa wa Simba mbwembwe zake aache kesho. Kesho ni mechi ya kuamua ubingwa. Akileta mbwembwe kwa forward ya Yanga tena ni madhara. So unaelewa mpaka hapo? Mtu kama Mzize anakuingiza juu pambani. Kwa hiyo kesho inachotakiwa cha msingi Simba, kipa wa Simba siweke makeke yale ya kucheza mpira kwa vipasi vyake vile. Akiunasa wale juu goli. Na uwanjani hata toka huyu. Itakuwa ni issue nyingine huyu. Kesho kumbuka, kesho vitu ni viwili. Ubingwa na nini? Na kufungwa mtu. Na Yanga anataka atimize kwamba nimemfunga Simba mara ngapi? Mara tano. Na anataka atimize nimecheza nimemfunga mara tano nimechukua ubingwa mara nne. Sio leo mpaka hapo. Kwa hiyo Yanga nao wana mbinu zao. Na usimdharau yule kocha wao yule nani? Ni kocha naye ni Mwarabu. Umeona? Kwa hiyo kesho nao ataingia kivingine. Kwa hiyo sisi kesho Yanga tutakuwa mwalimu aikabie Yanga juu, sio chini, aikabie juu. Na kumzuia yule jamaa yule Mganda yule. Aucho. Na ikiwezekana yule wamgonge sana yule. Kagoma kesho ndio afanye kazi ya kumgonga sana yule. Ikiwezekana apumzike kabla. Kwa sababu yule ana uwezo wa kuhamisha pasi na Kapombe nani Pacome akampeka Mzize karudi tena ujue. Hapo akaitanguliza. Sio spidi zao wale wanachofanya. Ile ndicho furahi mwana mfalme mgonjwa. Sasa sijui ni kweli nayo au ni mzima. Mimi nimekueleza huku na huku yani. Ile jinsi ilivyo. Kwamba yule Aucho ana tabia anapiga ndefu. Kwa nani? Kwa nani? Kwa Pacome. Pacome anachukua watu wawili anarudisha katikati. Alafu ile anamtanguliza kimbia. Ndio mipira yao wale. Tofauti na sisi. Sisi tunataka tuingie nao mpaka kwenye box. Ukiwa kwenye box ukimgusa mtu ni penalty. Ndio maana Simba analalamika sana, sisi tunaonewa penalty nyingi. Ah, ni tofauti uchezaji wa Yanga na Simba. Kwa hiyo kesho tutaenda kuona show nzuri. Mwenye uwezo kesho atafanyaje? Atashinda, na inshallah na imani Simba atashinda kesho.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Unacheza na mtani wako. Historia inaenda kujiandika. Kwa kama historia inaenda kujiandika, ni mechi ambayo inahitaji timing kubwa, na walichofanya Simba wamefanya timing nzuri ambayo mwana Simba yoyote hawaelewi, na hii kutoelewa kwake ndio Simba anaenda kupata ushindi. Maana yake nini? Kwenye press hawakuonekana. Unaona bana? Lakini kesho wanaingiza timu afu Simba anaenda kushinda. Shangwe lake litakuwa sio la kitoto. Shangwe lako itakuwa sio la kitoto. Yaani watu hawajapata mawasiliano na ubingwa ya kwamba Simba atacheza. Simba anaingiza timu. Simba akiingiza timu maana yake itashangaza mpaka Yanga wenyewe. Yaani hiyo ni moja ya kuwaacha Yanga mdomo wazi. Kwa hiyo kitendo cha Simba leo kutokuwepo, ule yote ni mitego hiyo. Ni mbinu za kivita.
Lakini inawezekana ikawa kweli kwamba wekundu wa Msimbazi Simba kimya chao kinamaanisha kile ambacho walichokiandika kwenye barua yao kuelekea mchezo wa Juni 15 ya kwamba mchezo huu, yani kugairishwa kwa mchezo, Simba haitoshiriki mchezo mwingine wote tofauti na huu.
Yaani hapo kilichotokea ni kwamba watu wamekariri ile barua. Ile barua kisheria na mchezo ule ulibidi uchezwe, lakini bodi ya ligi walifanya makosa makubwa sana. Ndio yale nikawaeleza kwamba hivi sisi haitulazimishi Yanga anavyofanya na sisi tufanye. Ni vitu viwili tofauti. Yanga na Simba ni vitu viwili tofauti. Falsafa za Yanga na za Simba tofauti. Yanga hata kiuwezo, Yanga na Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukaingia katika mtego wao kusema hatuchezi na sisi tukasema hatuchezi.
Kwamba hapo kwenye uwezo sasa, tuambie kwanza, Yanga na Simba ni vitu viwili tofauti hadi kwenye uwezo. Uwezo wa Simba upoje? Uwezo wa mtani wako upoje?
Simba kwenye ranking ya 5, Yanga ya 10 na. Kwa hiyo kwenye 10 bora yupo, kwa ni mbingu na ardhi.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo tunataka kwamba Yanga sisi na Yanga tuna utofauti ya vitu vingi. Kwa hiyo sisi hatuwezi Yanga tu, wao wakisema tucheze na sisi tukaonekana tucheze. Simba ni timu ya mpira. Yanga ni timu ya masumbu. Umeelewa bana? Yanga ni timu ya ugomvi, timu ya kususa, ndio Yanga jinsi ilivyo. Na ukiangalia wao walishasema kwamba sisi tutacheza ng'oo. Na kwa sababu ya historia yao inajulikana, watu wakasema tupeleke mbele siku, tucheze mpira, Simba watakubali kwa sababu Simba ina ustaarabu, ndio ikawekwa tarehe 25. Lakini Yanga ina matatizo mengi. Yanga mtu mpaka anafikia hatua anasema sisi tuko radhi tushushwe daraja, yani yuko radhi. Na nakwambia na hakuna mtu yote ambaye ataanza kuchukua pointi hata hii hata moja. Unajua maana yake nini? Yanga wao falsafa zao ni tofauti na Simba. Simba ilitengenezwa kwa ajili ya mpira. Yanga ilitengenezwa kwa ajili ya propaganda. Ndio hiyo shida tu inapokuja hapo. Kwa hiyo kwa compare watu wawili kuna tofauti. Ndio maana unashangaa hata wao wanashangaa, hey, Simba acheza kesho anacheza. Wanashangaa kwa sababu wao wanategemea tutakuwa na akili kama ya kwao. Tususie afu apewe ubingwa kiurahisi. Hiyo haipo. Simba lazima tupeleke timu kesho. Na kesho mpaka saa 8 hajapeleka timu, mimi nitaenda kuchukua timu.
Mchungaji sasa.
Mimi nitaenda kuchukua timu, icheze, Simba awe bingwa. Tumemaliza kazi. Uwezekani mimi nikaenda nikafanya maombi yangu kule afu yaende bure. Hii mara ya pili. Napoteza na gharama, naingia gharama huko. Sababu nakodi watu kwa ajili ya maombi. Nawapeleka kule tunaomba. Siku ya kwanza Simba ikwenda. Hii ya pili Simba isiende tena. Hii haikubaliki. Nitaifuata hata Bunju. Ikacheze tujue moja tu tumalize.
Ndio. Mchungaji, sasa tunaelekea kwenye mchezo aliyokuwa mashabiki hasa hapa tunazungumzia Simba wako kwenye sintofahamu kuhusiana na timu kwenda uwanjani siku ya tarehe 25. Kwa upande wako unadhani endapo kesho Wekundu wa Msimbazi Simba wataamua kuingia uwanjani na hali mashabiki ni wachache ambao aidha wamehamasika kukata tiketi kwa ajili ya mchezo, huoni hili linaweza likawagharimu wachezaji kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza sisi hatuhitaji hata mashabiki. La muhimu safari tunataka tumfunge Yanga na kubeba ubingwa. Swala la mashabiki hilo hata wawepo wasiwepo, hiyo si hatujaizingatia kabisa. Na ukumbuke kwamba safari ndio maana kwamba tumekuja kivingine. Huyo Baya Ubwela umekuja kwa tofauti, watu hawaamini kinachoendelea na wanakokiona. Haijawahi kutokea hata siku moja Simba press kama ile pale asiwepo. Umeona? Na mbaya zaidi ni kwamba wana Simba wao wanasubiria waambiwe na Simba, jamani kesho kuna nini? Kuna mechi. Ina maana hawaiamini dabi, hawaiamini bodi ya ligi.
Wanaiamini tu timu yao,
Timu yao tu. Sasa inabidi hata bodi ya ligi muiamini, hii ndio yenye mpira wake. Wewe vaa jezi yako nenda pale, timu isipotokea ni swala lingine, lakini wewe timiza wajibu wako kama shabiki wa mpira. Lakini kuja kutuuliza eti timu haichezi, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kuvaa jezi ya Simba, ukakate tiketi, uingie uwanjani, isubirie timu ije. Kuna watu hawajui haki zao hata za mpira. Haki ya mpira, wewe shabiki, kazi yako ni kupaza sauti, kupiga kelele, sababu wewe ni msaada kwa mchezaji ili timu ipate matokeo ukiwa kama shabiki. Sasa haki za shabiki mwenyewe hazijui. Ndio ile anamwambia, hatujasikia msemaji akisema, hatujasikia Simba kusema. Sasa wao Simba kama ndio mbinu yao ya ushindi. Ndio maana game hutaiona. Haya, wamekaa nyumbani sasa, saa 9 gari mbaya inaingia uwanjani. Sasa utakurupuka kutoka Mbeya. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi muisikize hata bodi ya ligi ndio yenye mpira wake, wao ndio wanapanga tarehe. Ndio maana wao walipanga tarehe 25. Sasa swala Simba kutokuja hili swala lingine sasa.
Na mwenyekiti alisema kwamba sisi tunafuata mamlaka, bodi ya ligi wamesema.
Yeah. Kwa hiyo kuonekana mtu anakuwa anabisha. Sasa mimi nimeona rafiki zangu wengine wanasema hatuchezi. Nikamwambia kwa mamlaka ipi nikisema mchezi? Bodi ya ligi ikisema, watu wengine hawajajua. Bodi ya ligi ndio ina uwezo wa kuamua mechi, kuwapa point hata wale ambao walifika uwanjani, kwa sababu wale wengine waliambiwa waje na wakuja, wao ndio wana dhamana hiyo. Timiza wajibu wako kama mwanachama au shabiki wa mpira, hayo mengine hayakuhusu. Sasa hivi watu wanauliza, eti mbona sijasikia uongozi ukisema twende uwanjani? Sasa kama hiyo usikae nyumbani, sasa usumbue watu, weka nyumbani. Sisi ambao tuna imani tutaenda. Na uelewe hao walio kaimu bodi ya ligi sasa hivi, hao ingebidi waendelee mpaka mwisho.
Yaani uchaguzi ule ukija wakati msimu unaanza,
Wao waingizwe. Kwa sababu hichi kitu walichotuletea kutuletea marefari kutoka Egypt, wametuletea kitu kikubwa mno ambacho sisi tulipiga kelele karibu miaka mitatu kwamba jamani tunaonewa jamani. Kibneni sana unasema kwenye boksi penalty hamna. Yanga anapewa magoli ya mkono jamani. Mpira umetoka Pacome anafunga jamani, watu wala hata wameweka pamba wasikii. Jamani tupate makochi marefari kutoka nje ya nchi. Kelele kweli kweli. Hakuna mtu alisikia. Hawa jamaa wameingia hana hata wiki hawana. Wametuletea hii kitu. Kwa hiyo hii bodi ya ligi hii iliyowekwa. Tena nete huwa si nani? Akaria. Akaria najua unanisikiliza. Waache hawa.
Hiyo kesho kutwa wachaguliwe hawa hawa waendelee na bodi ya ligi. Usilete watu wengine kwa sababu kuna kitu wamekuja nacho. Mbaya zaidi hawa watoki Simba na Yanga, wanatoka Azam. Hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo waache hawa hawa waende kwa sababu kuna kitu wamekionyesha kutuletea marefari kutoka nje ya nchi. Sasa marefari walioletwa, penalty kama ni 7 ni 7. Kadi nyekundu kama ni 10 10. Umeona mpaka mechi inaahirishwa. Marefari hawa ni wa haki na marefari wamenyooka. Na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka sisi siku zote. Sasa hawa marefari, maamuzi ya kesho, hakuna mtu atakayeondoka uwanjani pale anungunika.
Hakuna?
Hakuna mtu atakayenungunika.
Lakini manunguniko yameshaanza baadhi huko wakiendelea kwamba bana imekuwaje wameletwa hawa, kanuni zitasemaje?
Washamseti mtu wao. Sasa wamemseti, dakika za mwisho mambo yamebadilika. Ndio pale umeona anaongea kinyonge yule. Yule bwana anaongea kinyonge kwa sababu maamuzi yamebadilika. Watu ambao kwa mtari washawapanga, biashara imeisha. Hiyo moja. Pili, kumbuka Yanga ana mzozo na TFF. Kama Yanga ana mzozo na TFF na kuambia Karia ajiuzuru, bodi ya ligi jiuzuru, alafu marefari wanatoka nje na wanapokewa na TFF, wewe unategemea kitu gani? Sasa ndio pale sasa wanasema bwana wamemkumbuka mpaka Yoko. Mbona Ragije? Wanaambia bwana hawapo, wameenda kusoma.
Si wabovu kila siku tunasema.
Si waletwe. Ndio wao wana Yanga walilalamika kwamba marefari wa nchi hii ni wabovu. Si ndio wao walisema? Wanasahau kwamba wao ndio walilalamika sasa marefari wa nchi, na wakasema Kidao ajiuzuru maana anapanga nini? Waamuzi yeye. Sasa wamesema sasa tunakuletea maamuzi kutoka nje ya nchi. Sasa ubao wa TFF uko wapi? Ndio maana nakwambia hivi, Yanga ni timu ya kulalamika. Na ulalamikaji wao unakuwa hauna mantiki. Wao ndio wanalalamika kwamba Kidau anapanga marefari kwa maslahi yake yeye, na Kidau ni Simba. Sasa watu wamesemeje hivi, basi tuwaache wa kibongo tulete basi kutoka Egypt. Bado inongwa.
Au nao kapanga Kidao.
Ndio hivyo, labda naweka kapanga Kidau. Labda wanataka wachukue kutoka Malawi, labda tutaridhika. Lakini kitu kilichofanya ni sasa, angalia. Nakupa takwimu sasa, tembea nazo. Mechi ile kijiji ilitufunga ile. Sisi tulipata box penalties mpaka juu tunapiga kelele.
Ilikuwa tatu zile, sio mbili tu.
Mpaka juu tunapiga kelele. Penalty tatu unaacha. Ina maana ile mechi ilistahili iwe 3-1. Ile mechi ya nyuma yake kabla tulizulumiwa tena. Sasa unajua Simba kwa sababu staarabu unaweza kulalamika. Oh, refa huyu anatunyonga. Arajiga naye alishabadilika. Unajua tukasema Simba na sasa hivi alishabadilika. Basi bwana. Oh, refa wanatunyonga. Si nani nani na nini? Bodi ya ligi bwana tusaidieni. Wako kimya, wameweka pamba kwenye masikio. Hiyo. Na ile ingine tulofungwa goli 5. Umeona bwana? Bado marefari sisi tulikuwa na mashaka nao. Tukamwambia marefari hawa wanatunyonga. Hakuna mtu alisikiliza. Sasa safari kilio chetu kimesikilizwa. Marefari wametoka Egypt kwamba haki tu haki. Kwa sasa sisi tulikuwa tunalia haki yetu, mbona haki yetu sasa tupati? Sasa ndio wameletwa sasa hao. Ndio unamsikiza Ally Kamwe sasa na yeye anaanza kulalamika. Oh bwana, hatujaambiwa ghafla, imekuwa ghafla. Kwani sisi tunataka haki? Si refari.
Kazi yako si kucheza mpira?
Mpira asema tu mbona imekuwa ghafla, amekuja ghafla, na sisi tukubali, sio nani na nini, maana kuna watu waliwaseti. Tayari washatoka kwenye mchezo mpaka pale. Yaani wanaingia washatoka kwenye mchezo. Mpira uchezwe, kila mtu ashinde, ashinde kwa haki. Na lingine inabidi ambalo inabidi watu waende nalo siku ya kesho. Kesho malalamiko kwa 50% yatakuwa yameisha. Kama Yanga atachukua ubingwa, Simba hatalalamika kwa sababu makocha wametoka nje bwana. Simba kama atachukua ubingwa hakuna mtu atakayelalamika. Wale saa 2 wanapanda ndege wanaondoka zao. Sasa ingekuwa ndugu yangu Arajiga sasa. Kwa sababu imefikia tu hata Simba wenyewe Arajiga hawamwamini kwa matokeo ambayo anayafanya. Kwa hiyo hawa marefari wametuletea, wamekuja na kitu kipya ambacho kitu kipya kitatuvusha pale tulipo. Anayestahili kushinda ashinde, anayestahili kuchukua ubingwa achukue. Quality itaamua. Mtu mwenye quality kubwa atachukua ubingwa na kutakuwa hakuna question. Sio lazima eti Simba achukue ubingwa, sio lazima Yanga lazima achukue ubingwa kwa magumashi. Kwa sababu marefari hao wana magumashi kwamba safari wanataka tumpe nani ubingwa mtu fulani. Kwa hiyo wale kuwaleta kutoka nje, ile lawama isiwepo kwamba mpaka saa 1 mtu anatawazwa tayari ni bingwa wa ligi kuu, na bingwa si mwingine tena, ni bingwa mpya, ni Simba Sports Club, bingwa wa NBC. Na kesho Simba anashinda goli 2-0, Elie Mpanzu na Kibu Denis. Basi imekwisha. Haya mengine atakao kuja sasa malalamiko. Lakini kesho bingwa nchi hii ni Simba, na Yanga atakuwa amefungwa na Simba baada ya miaka mingapi? Baada ya mara 4 mfululizo kutufunga sisi, na kwetu kesho siku yetu. Ndio maana leo unakuta wana Simba wana raha sana. Siku zote wamekaa kinyonge, leo wana raha kuliko walikuwa wamelala tororo. Leo kila mtu anakuambia dabi ipo. Jamaa twendeni uwanjani kesho. Nini? Matumaini yamekuja kwa ajili ya wale ndugu zao. Kwa sababu Waarabu wale ndugu zao. Na Waarabu wote wanaipenda Simba. Na hivi Yanga wamegombana na akina Karia.
Kesho shughuli wanayo mbona? Hata wafunge la mbali. Mwarabu anakuambia ile kwa usaidi.
Mchungaji, sitaki tuendelee sana bana. Ukishamaliza maneno.
Ah, ngoja nikwambie, mimi nasema kutoka nini ujue? Kwanza Waarabu wote wanaipenda Simba. Kwanza uelewe hiyo. Hivi kama kesho hivi, kesho kwanza huyu Mwarabu alichezesha mechi moja tukashinda, unaikumbuka?
Mfungwa bana.
Na tunaweka wazi, hamna cha kusema.
Na Horoya Simba alifungwa.
Hamna cha kusema, kusema kwa tunaficha ficha bwana.
Simba alifungwa.
Ile mechi tufungwa.
Na Horoya.
Tuseme alifungwa. Tuseme alifungwa.
Alifungwa 1-0.
Sasa mimi nilichofurahi zaidi ni kwamba yule Msomali ambaye yeye ni kamishna mchezo, AVR arudi nyuma. Yaani ananyosha kidole tunakwambia hiyo sio goli hiyo. Mwambie offside. Yule Msomali yule. Na Msomali yule. Yule amemleta special yule.
Kwa
Yani yule kama AVR yani. Kwamba bwana hilo goli alilofunga Yanga hilo sio goli. Hiyo ndio offside. Sio mpaka hapo.
Ndio.
Kwa hiyo bwana kesho bwana tuseme yote juu ya yote. Mwenye quality kubwa kesho atashinda, na kesho mpira utachezeshwa kwa haki.
Ndio.
Utachezeshwa kwa haki na wana Simba wote wameridhika. Hata kama Yanga akachukua ubingwa kwa mara ya tano hakuna mtu atakayelalamika. Ila marefari wasio wa nchi hii. Sema leo. Yaani isiwe wasio wa nchi hii.
Ni mara ya 4.
Itakuwa ni mara ya 4 na kufungwa itakuwa mara ya 5 sasa kama tutafungwa, si ndio? Na nikueleze kitu. Game kama hizi wale Yanga wanatuwini sehemu hii ile kuropoka sana ile. Ile safari wamekuta kimya imewahangaisha Yanga. Hapa wana nini hao watu? Hao wana mtego, yani wana vitu vingi. Umeona? Sasa na mimi jana nimeenda kukesha pale mpaka asubuhi. Taifa. Nimezunguka pale, nimezunguka, mambo nimeweka sawa. Ndio maana nakwambia hivi, mimi nje ya Benjamin Mkapa sina nguvu. Nguvu zangu ziko mle. Ndio maana ile mechi ya Tanzania basi kwenda. Naambia ile mechi siendi kwa sababu nguvu siwezi kuhamisha nguvu nikaipeleka kule. Sio ndio mpaka hapo. Jana kwenye nimeota napigwa matofali. Sasa sijui matofali ya nini? Kichwani. Alafu napigwa na watu wa Yanga matofali. Nikamwambia mnanipiga matofali, mnataka mniue. Wakasema ndio, wewe unatuzuia ushindi. Umeona bwana, nikamwambia mimi Simba naiona anashinda goli mbili. Ndio hicho wanachohangaika nacho mpaka mida hii. Kufuta goli hizi, kutoa goli mbili. Wanipiga matofali ya huko rafiki yangu. Tena ya block. Ngama singechukua matofali ya kuchoma pia ya block. Mtu kashika huko kashika huko na kandamiza rafiki yangu. Ngama mtaniua, anasema goli zako mbili hizo mpaka uzitoe. Nikamwambia goli mbili hazitoki. Umeelewa bwana? Tuambie naye anafunga ile kwa wafunge na wao. Yaani niwatajie ili waende kwa wafunge wale watu ambao wataenda kufunga wale magoli. Ni kama ni uweni staji.
Ushawataja mchungaji sasa.
Sasa mimi nimewataja hawawezi.